Kwa majina naitwa Daniel Mbata. Mimi ni afisa mifugo, lakini pia ni msimamizi wa kitengo cha malisho kwa halmashauri ya mji Njombe. Ni upande wa malisho. Ili tuweze kuwa na tija, tunatakiwa pia wafugaji hawa tuwape elimu juu ya kilimo cha malisho. Na kwa halmashauri ya mji Njombe hali ya hewa iko vizuri, na sisi kama wataalamu tunahamasisha wafugaji wote waweze kulima aina mbalimbali za malisho ili tuweze kuwalisha vizuri wanyama wetu. Kwa halmashauri ya mji Njombe tuna aina tano za mbegu za malisho ambazo zinakubali vizuri. Aina ya kwanza ni nyasi aina ya Rhodes grass, aina ya pili ni aina ya Setaria na aina ya tatu ni Congo Signal grass au wengine wanaita Bracharia. Hizo ni aina za nyasi ambazo tunashauri wakulima na wafugaji wetu waweze kulima. Lakini tuna malisho pia ya ziada, malisho ya ziada ambayo tunaweza tukayatumia wakati wa kiangazi, wakati malisho mengine yote yamekauka. Haya yana uwezo wa kukaa yakiwa na ubichi kwa muda mrefu. Tunazo aina mbili. Aina ya kwanza tuna Guatemala kama mnavyoona hapa nyuma, lakini aina ya pili tunayo inaitwa elephant grass au tunaita kwa Kiswahili tunaita majani tembo. Hayo ndio aina tano ambazo tunahamasisha wafugaji wetu waweze kuyapanda ili mifugo yetu wakati wa kiangazi isiweze kupata shida. Jitihada hizi za madaktari, kitengo cha kinga na tiba na sisi wa uzalishaji tukiziunganisha pamoja, mfugaji wetu anaweza kupata maendeleo makubwa sana.